Rais wa Marekani Barack Obama amewahutubia wanahabari kwa mara ya mwisho katika ikulu ya White House.
I want to do some writing. I want
Amesema atatumia muda wake mwingi kuwa na familia yake. Obama anaondoka madarakani baada ya kuiongoza Marekani kwa miaka 8. Hapo kesho Donald Trump ataapishwa rasmi kuwa rais. Rais Joachim Gauck naye ametoa hotuba yake ya mwisho kama rais wa Ujerumani. Ameitaja nchi yake kuwa katika hali bora zaidi na kuimarisha demokrasia. Gauck ataondoka madarakani mwezi Machi. Rais mpya atachaguliwa mwezi Februari. Frank Walter Steinmeier anatarajiwa kuwa rais mpya. Kiasi cha watu 70 wameuawa kaskazini mwa Mali katika shambulizi. Zaidi ya watu wengine 100 wamejeruhiwa katika mji wa Gao. Kundi la wanamgambo wenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda limedai kuhusika katika shambulizi hilo. Takriban watu 30 wanahofiwa kufariki Italia baada ya poromoko la theluji kuiangukia hoteli walimokuwa. Shughuli za uokozi zinaendelea kuwatafuta manusura. Italia imekumbwa pia na misururu ya matetemeko ya ardhi wiki hii. Na Adama Barrow anaapishwa leo kuwa rais wa Gambia katika ubalozi wa Gambia nchini Senegal baada ya Rais Yahya Jammeh aliyeshindwa katika uchaguzi kukataa kuondoka madarakani. Majeshi ya Nigeria, Senegal na Ghana yanajitayarisha kuingia Gambia kumwondoa Jammeh madarakani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana leo kuipa idhini ECOWAS kuchukua hatua za kijeshi Gambia.